Hello, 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 my people. Hey, I'm very sorry. I'm very, very, very sorry. I'm very sorry. Unajua kuna mambo fulani fulani yanaweza yakafanyika, ukarudi ukakaa chini ukaangalia mpaka ukasema, I wish I knew at that time I would have done this. Yes, kuna mambo yanafanyika mpaka unaanza kuona, ai, kweli dhamira zangu asikuwa zinanidanganya. I wish I listened to my dhamira. Hizo dhamira. Manake sasa hivi Senior Dave na Ndolo wamekuwa poisoned. Na huyu mtu ambaye amewa poison ni mtu ambaye walikuwa wanaona ni kama ni mtu mwenye anaweza enda kutusaidia. Na msaada ndio walikuwa wanatafuta. In the process they are poisoned. Gari imeenda. So I'm like, naangalia nyuma, what was happening before that? Kiukweli kama ulikuwa unaangalia hizo video vizuri, utaona Ndolo alikuwa amesuspect that man. Yes, sisi wenyewe pia tuliangalia hiyo video tukawa tumesuspect huyu mzee wa IPOA. But Ndolo suspected that man at first. Mimi niliona mpaka ile mara ya kwanza wakija kusalimia huyo mzee ndio wamemkuta sasa. Huyu Manono. Huyu sasa hata jina yake ni Manono. Manono wa IPOA. Hey. Nakwambia wakawa wameambiana na Senior Dave, usije akajua tuko pamoja. Hata gari hafai kujua. So hawa watu walipokuwa with that conversation, yani it shows like kuna kitu ilikuwa inawaambia ndani yao, something may not be okay. Kuna kitu mbaya huenda kikatokea. They were seeing something from far. Kuna kitu ambacho kitatokea. But sasa into the visual world hawakuwa wanaweza kurealize ni nini ambacho kiko mbele yao kinawakodolea macho. Hiyo tu ndio walikosa kugundua ni nini, what may happen. Walipokutana na yule jamaa wakamsalimia vizuri, wakamuelezea vile alikuwa anaongea, yani you may think alikuwa ni mtu tu mzuri. So wakaamua tu tumuonyeshe gari, tuende na yeye atusaidie. But Ndolo at first, mimi nataka kustiki kwanza kwa Ndolo. Ndolo alikuwa ameona this thing coming. Na kama ni damu ya Ndolo ilimkataa, akawa anaona there is something which is not good ambacho kinakuja. Ndolo saw it coming. Kumbuka mpaka ile wakati waliambiana wasiende wote, but Ndolo alipokuja akapita nyuma yake. Hata wakati wameenda chini kukaa kuzungumza, Senior Dave and the IPOA Manono, Ndolo akapita nyuma yao akasimama. Halafu when they are communicating, Ndolo alikuwa anajaribu kufika karibu, anajaribu kuleta masikio karibu, asikie huyu jamaa anazungumza nini. It's as if instinct ya Ndolo ilikuwa inamwambia this man is not good. But what can we do? Problem after problem. Sasa hivi this is now a problem ambayo imeongezeka, ambayo we never planned for it. You know, sometimes shida inapotokea, that is when you will know the true friend of yours. Wakati umepatikana in a problem, wakati umepatikana somewhere ambapo hukuwa unakusudia kama kitu kama hiyo inaweza ikakukuta, ndio unaanza kuangalia na ukajua the right friends that you have. My friends, saa hii ndio tunastahili kuwa karibu na Senior Dave than another day. Ndio siku tunafaa kumsaidia physically, kuongea morally, tuwatie moyo.
Mambo isonge mbele. Manake kama makosa yamefanyika, tumefika hapa. But Senior Dave, I'm very sure Senior Dave knew kuna mahali anatokea. Maana alikuwa anajua hii kitu tangu mapema. The problem is huyu jamaa alimupitisha DCI Fred kando na ile matarajio ambayo DCI Fred ya Senior Dave alikuwa ameyapanga. Maana Senior Dave hata sasile yu jamaa ameongea na simu mingi, alafu akawaambia ingia kwa gari. Senior Dave alikuwa amemwangalia in a way that, yani ukiangalia vile Senior Dave alimwangalia ni kama Senior Dave alipiga hesabu mbele ya huyu jamaa, akaona huyu jamaa si mzuri. Mahali alikuja kuwafikia ni pale ambapo sasa amekuja kuwa poison. Sasa mpaka unajua wakati umekuwa poisoned in that way, utakuwa tu unconscious, uelewi ni nini kinaendelea, ni nini kinafanyika. Hapo sasa ndiye alikuja kuwapitishia mpaka plani yenye Senior Dave alikuwa nayo haikufaulu, haikuzaa matunda. Maana hangeweza, yeye ndiye alikuwa karibu, amewekewa hiyo dawa, achielewi, na ndio unaona yeye amekutwa, ndio hiyo. Hey, my people, Mungu asaidie hawa jamaa. Mungu awasaidie na Mungu awasaidie kabisa. Manake this mission now inaendelea kukaa ngumu as much as possible. Ndio manake mimi nilifikia mahali nikasema kama ni mbaya ni mbaya. Na hii kitu nilisema kutoka mwanzo na nikamwambia Senior Dave wakiwa na DCI Fred, kama ni mbaya ni mbaya, wacha iwe mbaya. Already hata hivyo penye mnataka kuichukulia tati iende tu pole pole, iende pole pole mpaka tujue nini kinaendelea, bado itakuwa mbaya hivyo hivyo. That is why I was thinking kama itakuwa ni mbaya, wacha iwe mbaya, tujue imekuwa mbaya na iishe hivyo, kuwa mbaya hivyo. Kill these people. Kwa nini? Manake hii kupembeleza pembeleza hawa watu ndio imeleta haya mambo yamefika hapa. For sure, mimi najaribu kufikiria tu. Huyu CS angemalizwa at that time akija kwa studio. Maana sasa alikuwa amalizwe pale as a thief. Ni mwizi amekuja hapa. Ni mwizi. Maliza yeye. Hatungekuwa hapa. In the same case, Bravo angemalizwa kule Mombasa, hatungekuwa hapa. Ja, that is the reality. So mimi ninaona haya mambo the moment tunaendelea kukaa hivi, tunaendelea kungojea na kufuatafuata kwenda mbele, that is when tunaendelea kupata matatizo. I've called this Senior Dave na nikaplead so much, nikamwambia ikiwezekana hata manake Senior Dave of course hii they are okay, wako sawa, wasatoka kule mahali walikuwa wako sawa. But nikawa nimemwambia the moment nimepata hao watu, finish them, finish them. Wacha kesi ingine iwe vile itakuwa, lakini huko kufuatilia pia polepole hivi, si unaona pia kunatuumiza. Manake one day, one time unaweza ukapata wamemaliza hawa watu ama wamewa poison with a very dangerous poison. How will that be? You know, ni mambo yenye ninajaribu kufeel ndani ya moyo wangu, ninaona it's not good. Ama tufanyeje? Ama achane na hiyo kazi. Lakini pia hatuwezi tukasema eti kwa sababu ya haya challenges wacha aache kazi. Akiachana na hiyo kazi, what about wale watu wengine ambao tunataka wapate msaada? Maana in one way or the other, Senior Dave anasaidia watu na anaweza akawa amekusaidia wewe ama asaidie ndugu yako ama mtu yeyote. Angalia the maid hajapata haki yake mpaka saa hii, hajapatikana. Na kuna uwezekano sasa wamemua huko kwa msitu. How can you know ni nini kinachoendelea? So my people, hapa tumepaki na maswali mingi sana, tukiwa hatujui chenye kinafanyika, tutaenda wapi? But what I know, Mungu anajua. Na mimi ninajua tu Senior Dave ako na the way Forward. Hawa watu kama walikuwa ni kikundi kimoja, hapa ndio wanaenda kupatikana wote. My people, tusije tukaangalia tukaona ni kama sasa ndio mambo yameharibika, ndio kumekaa kubaya, ama ndio hakutatengenezeka tena kuwe kuzuri. My people, mambo yote itakuwa sawa. Mungu hajatuacha. Mungu hajaacha Senior Dave. Wala Mungu hajaacha DJ Fred. Mungu hako na wao popote mahali walipo. Mungu amesaidia ili kuleta yule IPOA Manono ili na yeye ajulikane yuko kimoja na OCPD pamoja na OCS. Hii inasumbua kwa sababu wale watu ambao walikuwa wote ndio wanaendelea kuja, tunaendelea kuwajua. The moment hawa watu watakuwa wamekuja wote, Manono wa IPOA, OCPD, OCS, Bravo yuko hapa, wote mpaka sasa bado hivyo mambo haitakuwa rahisi. I'm telling you. Tena kuna jaribu lingine liko hapo mbele ambalo watapitia mpaka wampate yule jamaa mwenye anafanya kazi kwa ofisi ya interior. Huyo mwenye OCS alikuwa anaita, alikuwa anamuitaje? Kuna jina alikuwa anamuita. Mpaka yule jamaa apatikane. Wakipatikana hao wote, sasa Mungu ataruhusu hao watu waanze kuisha mmoja baada ya mwingine. Maana tungekuwa tumempoteza kama Bravo, hatungepata OCS na hangepatikana jamaa wa IPOA na pia OCPD hangepatikana. Lakini kadri wanavyoendelea kuja, huyu anakuja, huyu anakuja, huyu anakuja, wanapatikana. Tunaenda kuwachua wote. Na hapa ndio sasa Senior Dave atakuwa ameharibu mizizi ya shida ambayo iko. Hawa watu wote wakisha, manake hawa ndio viongozi wa hii cult. Wakiwa wameisha, wapatikane, wajulikane ni fulani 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 fulani. Evidence is there. Simu zao siko zimepatikana with everything. That's when watawekwa ndani, wengine wakimalizwa, and the mission itakuwa inaenda vizuri. Let's hope for that, my people. But meanwhile, tuendelee kumwombea Senior Dave for this mission ili iweze kuwa successful. Lazima tuitishe mkono wa Mungu uweze kuwa juu yao. Mungu awabariki. Up to the next video, let's meet there, watu wangu, na mbarikiwe.